Habari zenu? Awi.
Mwenyekiti. Uko kwenye suti bwana.
Ah, mwenyekiti amepiga suti.
Sasa jamani, naomba tusikilizane kitu kimoja. Naomba mnisikilize kwa umakini. Kuna tatizo limejitokeza, inawezekana tusiende katika safari ya leo.
Ne?
Inavyoonekana hii safari hatutaenda leo.
Hebu sikilizeni kwanza. Mimi nataka kujua ni tatizo gani hilo ambalo linatufanya sisi tuahirishe kwenda kushuti wakati maandalizi yote yako tayari.
Mwenyekiti, mimi ninavyoona bora tusiahirishe safari. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Twendeni tukute tunaweka mazingira sawa. Yeye akija kesho atatukuta, kwa maana hatuna cha kupoteza. Kama ni chakula tunacho cha kutosha.
Tatizo sio sisi. Tatizo ni director. Director amenipigia simu, anadai kwamba mtaani kwao kuna msiba. Kwa hiyo hatoweza kuja leo kwenda kutoshuti. Akasema kesho au kesho kutwa.
Jamani, naomba basi na mimi nisikilize niongee. Kama sisi ambao bado tunamilikiwa na wazazi ambao hawatambui sanaa ni ajira kama zilivyo ajira zingine, tunapata wakati mgumu sana pale tunapowaomba ruhusa wazazi wetu. Kwa hiyo nilikuwa naona linalowezekana leo lifanyike leo leo, lisingoje kesho, kwa sababu mi sijui kama kesho nitapewa ruhusa ya kutoka. Huo ndio ushauri wangu.
Yaani hata mimi naliunga mkono sala hilo hilo. Tusirudi nyumbani, tusonge mbele.
Mawazo yenu ni mazuri, sio kwamba ni mabaya. Basi nyinyi tangulieni, ila mimi nibaki nimsubirie director, maana tunakoenda kushuti yeye hapajui. Kesho nitakuja naye na kazi itaanza. Kwa hiyo basi tubebe mabegi twende, mimi niwasindikize, afu mimi nitamsubiri director.
Hayo ndo maneno sasa.
Unaisha unakuja.
Yaani
Ndugu wangu. Bebe sisi tusiokuwa na mabegi. Bebeko.
Dogo beba huu mkeka.
Sasa beba begi au?
Mwenyewe si atabeba.
Eh, begi. Ila kuna mabegi ya nchi hii. Ona.
Eh, jali ya kwako mwenyekiti. Bwana nani ameacha hamna kilichosahaulika. Oa, chukueni basi nani tuondoke. Oa, biba.
Beba begi bwana.
Beba begi.
This is Mwaki.
Hey, hey. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa. Kama unavyojua mambo mazuri hayataki papara. Zidisha juhudi katika kusaka, hode utajipata. Kama unavyojua mambo mazuri hayataki papara. Zidisha juhudi katika kusaka, hode utajipata. Wachawi wapo,
hilo unajua.
Wanafiki wapo,
hilo unajua.
Waongo wapo, Usiwape chansi wakakusumbua.
hilo unajua.
Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa.
Sister Mwaki.
Hey, hey. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa. Kama unavyojua mambo mazuri hayataki papara. Zidisha juhudi katika kusaka, kipodei utajipata. Kama unavyojua mambo mazuri hayataki papara. Zidisha juhudi katika kusaka, kipodei utajipata. Wachawi wapo,
Hilo unajua.
wanafiki wapo, waongo wapo, usiwape chansi wakakusumbua.
Hilo unajua. Hilo unajua.
Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa.
Sister Mwaki.
Hey, hey. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa. Kama unavyojua mambo mazuri hayataki papara. Zidisha juhudi katika kusaka, kipodei utajipata.
Mvua mwanangu mwaka huu ni ngumu.
Kweli kabisa brother.
Kwa kweli hainyeshi. Mazao yenyewe si umeona yameanza kunyauka.
Lakini ni tabia ya nchi, unaweza ukasema huku kwetu mvua ngumu, lakini kuna sehemu nyingine mvua inanyesha.
Sikieni niwaambie kitu kimoja, sawa? Acheni kulialia. Nataka niende zangu mjini. Maana maisha kijijini yashanishinda kabisa. Nawaambieni ukweli. Twende zetu mjini. Achana maisha kijijini, haya mjini kuna hela.
Sikia nikwambie kuhusu mjini usahau.
Jamani.
Da.
Si.
Kizuri, tabasamu basi. Na wewe.
Unaona kule?
Aya jamani.
Alafu wageni hawa wanaonekana wageni.
Wageni huku. Basi.
Kwa wa mjini hao.
Habari zenu?
Salama.
Salama, salama.
Mko poa?
Poa poa.
Tuko fresh kabisa.
Poa, Wizo. Takuwa wa mjini hao. Jijini hakuna pisi kama hizi.
Ni wageni hao.
Sasa utakuwa umetokea wapi hapa?
Wa mjini hao.
Huyo mwenye t-shirt nyeupe atakuwa wangu.
Kama yule binti tu wa kwa mzee Kilongo alikushindwa, utamweza yule malaika yule?
Awa mimi napiga.
Ah, wewe mimi nakujua itu zedi, wewe domo zege bana, acha kunipiga bana. Eti.
Dada, mambo? Uko poa kabisa?
Eh, niko poa.
Samahani dada yangu. Nadhani nimekusimamisha hapa na kupotezea muda wako. Nimekuona unapita pale, niko na washikaji zangu pale tunapiga story moja mbili tatu, ukapita pale. Ndo kama hivyo nimekufuata. Sasa fanya kitu kimoja. Mimi unaniona hapa hivi ni mgeni kwenye hiki kijiji chenu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kitu kimoja basi. Tufahamiane hata kwa majina. Mwenzio hapa hivi naitwa Kubeja. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Gumbo.
Wow. Jina zuri. Nilikuwa na ombi jingine kutoka kwako. Unaweza ukanisaidia namba yako ya simu?
Sina simu.
Hauna simu. Sasa hapo hivi si tufanye nini? Maana baadaye nilikuwa nahitaji tukutane ni tuzungumze.
Kwani shida yako ni nini?
Huyo mtoto lazima ajae. Sema nini? Mazingira ndo tizi huko, hata mtoto akijaa sasa roji unaenda kunaniliwa.
Wapi? Usikute namuuliza kaisha darasa ngapi? Unajua dogo lenyewe litabiriki hili.
Nimetokea kukuelewa. Yaani kiufupi nimevutiwa sana na wewe. Nilikuwa nahitaji tuwe wapenzi kama utojali.
Wewe kaka unachekesha kweli. Yaani wewe kuniona sasa hivi tu umetokea kunielewa. Au nyewe ndio makaka wa mjini ambao ni waongo? Sasa ukiniona siku nyingine naomba uniogope na uniheshimu. Sitaki kunifuatilie, kuniambia mambo yako ya kijinga kijinga.
Sio hivyo dada yangu. Sijakufuata yani si kwa bahati mbaya. Shida moyo wangu umetokea kuvutiwa na wewe. Naomba unielewe basi. Wadada. Wako ndo unaondoka?
Subiri hapa.
Ah.
Hapa tuandae tu mazingira likichaka lizuri ni sio tukafumaniwa, si unajua?
Cheki sademu limeteleza.
Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa.
Nitakupata.
Oh, kukata tamaa. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa. Kama unavyojua mambo mazuri hayataki papara. Zidisha juhudi katika kusaka, kipodei utajipata. Kama unavyojua mambo mazuri hayataki papara. Zidisha juhudi katika kusaka, kipodei utajipata. Wachawi wapo,
Hilo unajua, hilo unajua, hilo unajua.
wanafiki wapo, waongo wapo, usiwape chansi wakakusumbua. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa.
Mama Ntacho. Mama Ntacho.
Niko huku. Gumbo, nilishakukataza kuniita jina hilo, lakini bado unaendelea. Unanitaka ya rohoni, si ndio?
Naomba tusameane. Mazoea ndio yanayonipa tabu. Nimezoea kukuita jina la mwanao. Ila tuachane na hayo. Sitaki niendelee kukumbusha machungu ya mwanao tuliyomla nyama.
Ni kipi kilichokuleta?
Siwezi nikakueleza sasa hivi, maana hauko sawa, huwezi ukanielewa. Nitarudi kwa wakati mwingine.
Toka wapi wewe?
Kali. Umelala wapi?
Nimaishani kwa mganga.
Tukwaishi kwa mganga umekuwaje?
Nimelala nje.
Umelala nje? Unataka kuniambia hujalala ndani wewe?
Mimi nimejikuta tu na nililala ndani, nimejikuta naamkia msituni.
Umeamkia msituni umepitia mlango upi?
Mimi nimerogwa.
Hodi. Jamani, njooni huku nje mwangalie. Hodi. Toka toka blaza.
Biba.
Naam.
Vipi?
Hata mimi nashangaa maana huyu dogo jana tumelala naye wote huko. Sasa asubuhi anaponiambia eti amelala msituni, kwangu mimi hainiingia akilini.
Wewe jana umelala wapi?
Nimelala ndani.
Alafu
nimeamkia msituni.
Huyo anatuigizia tu, hamna kitu kingine. Alafu tusiwe tunaamshana asubuhi asubuhi, sawa? Huyo anatuigizia tu, amelala msituni wapi?
Wengine natusumbua asubuhi asubuhi. Tukute tumeenda kwa mademu zako huko kuja kutupiga mikwala hapa hivi.
Wasikia? Acha maswala kuu unatuigizia, sawa? Umelala msituni, msituni kwa kipi? Yaani tumelala asubuhi unakuja kutuamsha tunaacha usingizi wetu kwa ujinga wako huo.
Msituni?
Msituni wapi huyu? Kuta jaa msituni wa nini? Amamka akaenda kwa mademu zake hapo kutupiga alikuwa msituni. Oa, tusisumbuane mzee. Asubuhi asubuhi kama watoto babu.
Jamani, sikilizeni niwaambie. Mimi naona hapa hapako sawa kabisa. Maana mimi mwenyewe nimelala kitandani lakini nimekuja kushtuka niko chini. Na sijui hata aliyenihamisha ni nani.
Nyie nao mmezidi umalaya.
Mimi ni malaya. Hey, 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 hey.
Wachawi wapo,
hilo unajua.
Wanafiki wapo,
hilo unajua.
Waongo wapo, Usiwape
hilo unajua.